Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo ambalo lilitupeleka mkoani Arusha tumelimaliza, kwa maana ni mechi yetu dhidi ya KMC imekwenda vizuri, namshukuru Mungu tumefanikiwa kupata ushindi na alama tatu ambacho ndio kitu muhimu zaidi, lakini ni ushindi ambao hautupi moja kwa moja matumaini ya kushika nafasi ya pili. Ni ushindi ambao bado unatuendeleza, inatupa nafasi ya kuendelea kupambania hasa mchezo mwisho. Kwa hiyo kwa sasa kikosi kimerejea na moja kwa moja vijana wanaelekea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo unaofuata, mchezo wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo huo ndio ambao utakaoamua hatma ya Simba Sports Club, kama ni kushika nafasi ya pili ama kushika nafasi ya tatu, na baada hapo tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema wapi ama nini tumeachieve msimu huu na kitu gani tumekosa msimu huu. Lakini yote kwa yote tunawashukuru wana Arusha, tuliwapelekea mchezo, wameupokea mchezo na wamefanya kazi yao ipasavyo, kwa maana ya kuilinda timu, kuipigania na hatimaye kuja uwanjani kwa wingi, na wamefanya na kutimiza majukumu yao kwa 100% zaidi. Na imani yetu ni kwamba tumewaachia furaha, kwa sababu lengo la timu kwenda Arusha ni kuwapelekea furaha wana Arusha, ni kuwapa ushindi wana Arusha, na yote yalifanyikiwa. Furaha wameipata na ushindi wameipata. Sisi kama Simba tunafurahi kwa hilo. Tumerejea Dar es Salaam kuja kuanza mipango mingine kuelekea mechi yetu ya mwisho dhidi ya JKT.
Ahmed, tuambie hali ya kikosi, kwa maana wachezaji wa hali zao zikoje baada ya mchezo huo kuelekea katika mchezo unaokuja dhidi ya JKT Tanzania?
Ya, tunayo furaha kubwa, hakuna mchezaji yoyote ambaye amepata majeraha katika mchezo wetu wa jana dhidi ya KMC. Wote wapo katika hali nzuri, hakuna yoyote ambaye ameumia, na wale ambao walikuwa na majeraha, mtu kama Chama kwa sasa amezidi kuimarika zaidi, licha kwamba hakupata nafasi ya kucheza mchezo jana kwa sababu ya kuhofia pengine angeweza kuumia. Lakini Fred Michael alikadhalika naye vile vile hakupata nafasi katika mchezo jana, lakini matumaini ni makubwa, mchezo wa mwisho wa Jumanne anaweza akawa sehemu ya mchezo, kwa sababu tayari ameshapumzika vya kutosha, amesha recover vya kutosha. Kwa hiyo ni yeye tu kwenda kuipigania Simba katika mchezo wa mwisho ili mnyama aweze kutimiza malengo yake.
Sawa Ahmed, tumeona pia watani zako wamesherehekea ubingwa, lakini pia jambo kubwa ambalo wamelifanya wao wanavyosema ni kwamba wanawatambia kwa kile ambacho wamekikosa kwa misimu mitatu. Labda una maoni gani kuhusiana na hilo, lakini pia una neno gani kwa wanasimba?
Sisi kikubwa ni kujiangalia sisi wenyewe tunapitia kitu gani, ndio jambo la muhimu zaidi, bila kuangalia mwingine kafanyaje na mwingine kafanyaje. Kwa sisi kama Simba Sports Club kwa sasa tunajiandaa tumalizie mechi yetu ya mwisho. Baada hapo tukae tuangalie tunakosea wapi na tunafanya kitu gani. Tukiweza kurekebisha makosa yetu na tukaweza kuchukua ubingwa, haya yote ambayo yanatokea yanaendelea hayawezi kufanyika tena. Kwa hiyo mwenye dhamana ya kukomesha haya yote yanayoendelea ni sisi wenyewe Simba Sports Club, ni kujipanga, kutengeneza Simba imara na hatimaye tukachukua makombe. Yote haya yana mwisho kama tutaweza kurejea katika ufalme wetu.
Sawa, wachezaji labda morali yao, lakini pia wanazungumza nini kuelekea mchezo wa mwisho ambao ni wa kumalizia msimu huu?
Ya, morali ni kubwa kwa sababu wao wenyewe wanataka vile vile kuiona Simba inashiriki ligi ya mabingwa. Yani wao wenyewe wanataka kucheza CAF Champions League. Kwa hiyo morali ni kubwa. Ukitazama kama mchezo wa jana dhidi ya JKT, fighting spirit ilikuwa ya juu sana. Wachezaji walipambana sana kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo mazuri, na kila mmoja katika wachezaji tuliokuwa nao wote wanaitamani kwa sababu wanaijua ladha halisi ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo kila mchezaji anataka kuipeleka Simba ligi ya mabingwa Afrika.
Shukran sana Ahmed, karibu mjini.
Asante sana.